Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, na hii leo moja ya taarifa kubwa ambayo tunayo kutoka hapa mkoani Mbeya ni taarifa kutokana na shule za jumuiya ya wazazi kutoka hapa mkoani Mbeya. Tunakumbuka kwamba kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba shule hizi ziko katika mpango ya kuuzwa ama kubadilishwa matumizi. Taarifa ambazo zilinifanya mimi kufika katika ofisi hizi za Chama cha Mapinduzi mkoa na kukutana na katibu mmoja wa wazazi pamoja na katibu wa chama hiki cha CCM hapa mkoa Mbeya kutaka kujua undani wa hili. Taarifa zikoje? Ungana nami Enoch Simon kutoka hapa Mbeya nikikuletea undani wa taarifa hii.
Ninaitwa Christopher Pallangyo, katibu wa CCM mkoa wa Mbeya. Kwa swali lako ulioniuliza kuhusu shule za wazazi, hatuna utaratibu wala mpango wala wazo la kuuza shule za wazazi. Chama chetu kina utaratibu, kina kanuni, kina miongozo na katiba. Na mambo yetu ya chama wakati mwingi yanaamuliwa na vikao. Si mtu mmoja anaweza kaamua tu kwamba jambo hili nalifanya kama yeye. Ni vikao ndio vinaamua, na mwisho wa siku wananchi wamepata taharuki kwamba shule zinauzwa na wazazi. Na shule hizi zimetoa viongozi wengi. Ni shule ambazo ziko kwenye zinafahamika. Kwa mfano shule ya Sangu, shule ya Meta, shule ya Ivumo, shule ya Mbalizi. Ni shule ambazo zimetoa viongozi wengi kwenye nchi hii. Kwa hiyo hatuna mpango wala utaratibu wa kuuza shule zetu. Tuna utaratibu wa kuendelea kuziboresha. Tumekaa na wakuu wa shule, tumekaa na wahasibu, tumeona namna gani tuziboreshe zile shule, namna gani ufaulu uongezeke, na namna gani wazazi waendelee kuziamini na kuleta watoto wao. Kwa hiyo naamini mwaka huu tutafanya vizuri sana. Na Mwenyezi Mungu akitusaidia, 10 bora kitaifa naamini zitatoka katika shule za wazazi mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hilo wazo la kusema tunauza shule, naomba wananchi wa Mbeya na nje ya Mbeya, hatuna utaratibu wa kuuza shule. Wanafunzi waendelee kuwa madarasani, waendelee kusoma. Ile taharuki ambayo ulikuwa nayo na wazazi kuanza kuuliza maswali kwamba hizi shule zinauzwa itakuwaje, hatuna utaratibu huo wala hatuna mpango huo. Kwa niombe sana na niwatakie kila laheri wanafunzi wote nchi nzima wanaokwenda kufanya mitihani yao ya kidato cha 4, kwamba wakafanye vizuri na Mwenyezi Mungu awasaidie wakafaulu kwa ufaulu ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amewasaidia.
Naitwa Mele Nelson Mwansengo, ndiye naye kaimu jumuiya ya Umoja wa Wazazi mkoa wa Mbeya. Mbeya tuna shule za wazazi 14 na shule hizi kwa sasa hivi zinafanya vizuri na tuna mpango wa kuziboresha zaidi, hasa ukizingatia kwamba mwaka huu shule zetu zimefanya vizuri sana za wazazi kwa mkoa wa Mbeya. Tuna uhakika kwa mpango tuliojiwekea ambao tumekaa na wakuu wa shule pamoja na walimu, tumeamua kukuza zaidi elimu kwenye shule yetu, na tulipokaa na wakuu wa shule wameamua kuboresha zaidi na kujikita zaidi katika kukaa na wanafunzi na kuwafundisha. Kwa maana hiyo tuna uhakika kabisa shule zetu kwa mkoa wa Mbeya zitakwenda vizuri. Na kama tunavyojua, shule yoyote ile ili ijaze wanafunzi ni ukuaji wa taaluma. Taaluma ikiwa nzuri, shule hujitangaza yenyewe. Tuna uhakika kabisa kwa umoja na mshikamano tulio nao kati ya uongozi wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mbeya pamoja na wakuu wa shule, tuna uhakika kabisa hizi shule zitakuwa kitaaluma na wanafunzi wengi zaidi watafaulu. Na mwakani tuna uhakika kwa kweli tunategemea kuongoza kwa shule za wazazi mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tuna uhakika kwa mwakani watoto wataongezeka zaidi.